Kule ajui michongo yoyote ila Rudolf, ila uwezi amini alivyorudi ni kama alichomwa, yani ni kama walimsnitch, ni kama wale maafisa walipewa taarifa kwamba huyu jamaa alikuwa anafanya kazi na Adolf.
Rudolf.
Kwa hiyo moja kwa moja jamaa akakamatwa pale Rudolf kwenda kuhojiwa, ila Mungu mkubwa hakukaa muda mrefu sana. Na baadaye yule yule mke wa Adolf akasema kwamba bwana, sisi hii kampuni yetu hatutengenezi vifaa vya kijeshi wala za nini, sisi tunatengeneza viatu na kila kitu. Kwa hiyo baadaye kweli wakaona hakuna mambo mengi sana, ikabidi wamwachie Rudolf. Rudolf wakati anarudi akaona kabisa mimi na brother hatutaweza kwenda sawa, kwa sababu pia mwanamke anaingilia sana mambo ya kibiashara, ambako mimi tulianzisha hii biashara mimi na wewe mdogo wangu.
Sehemu ambayo anatakiwa aseme mdogo mtu anasema mwanamke.
Yeah, anasema mwanamke. Kwao akaona kama haitaweza kufanya tena kazi. So ndo anguko kubwa la ile kampuni ya Dassler Brothers. Na nakumbuka historia inavyosema ni kwamba mwaka 1000 mzee wao alikufa mwaka 45 baada tu ya vita ya pili ya dunia kuisha, mzee alifariki. Na baada ya hapo sasa Rudolf akaona ni bora akae pembeni. Na kampuni unajua sio ilikuwa sio ndogo, eh? Kampuni ni kubwa, kwa lazima mapato mgawane and everything. Na mgawanyiko wao sasa ndo ulikuja kuleta battle kubwa ya kibiashara kwenye hii dunia mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo kufa kwa kampuni ikabidi wagawane.
Ikabidi wagawane, na kwenye kugawana waligawana mpaka workers, mpaka wafanyakazi. Yani kwa mfano Rudolf yeye alikuwa kwenye kampuni kipengele chake ni marketing and sales, ni mtu aliyekuwa anafanya sales na marketing. Alafu Adi ambao ndo Adolf Dassler, yeye alikuwa anafanya innovation na alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya designing. So wale watu wa chini wote ambao walikuwa kwenye kitengo cha kudesign na innovation waliondoka na Adolf, na watu wote waliokuwa kwenye michakato ya marketing and everything waliondoka na nani? Na Rudolf.
Rudolf.
So kampuni ikapasuka na kila mmoja sasa akajitegemea. Na mwaka huo huo 1948 Rudolf akaanzisha mchongo wake ambao ndo tunaita Puma. Lakini kumbuka hakuianzisha tu Puma moja kwa moja. Rudolf alianza na Ruda. Ruda maana yake ni kwamba Ru inasimama kama Rudolf na Da inasimama kama Dassler, jina la mzee wake. So baadaye akaona kama haina ladha, haisound vizuri, ndo akaanzisha Puma.
Haisaundi vizuri.
Na Puma logo yake ikawa signed kama logo yake unamwona Puma kabisa kwenye kampuni ya Puma ni Puma, unamwona kabisa mnyama, eh? Yeah. So Puma ikasimama pale. Na mwaka 1949 mdogo mtu sasa ambao ndo Adolf Adi naye akaanzisha mzigo wake ambao tunaisa mara kwanza alianzisha alisema itaitwa Adas. Yeah, ila baada ya kwenda kuisign akakuta tayari ile jina kwenye system lishatumika, so ikabidi alibadilisha akaongeza pale I, so ikawa ni Adi.
Limetumika.
Na Adi unajua ilikuwa ni nickname yake, so ikawa ni Adi Das. So unaelewa vizuri?
Kwa hiyo inasimama Adolf Dassler, Adidas.
Yeah. Yeah, Dassler. Adidas ni Adolf Dassler. So baada ya kila mtu kuwa na brand, ndo tunasema sasa hapo ndo kukawa kuna vita ya kampuni mbili baina ya ndugu wawili ambao hawakuwahi kuongeleshana maisha yao yote, na baada ya mgawanyiko kwa sababu Rudolf aliamua kuondoka akaenda mtaa mwingine kabisa.
Baina ya ndugu wawili baada ya mgawanyiko wa kampuni ya familia.
Kumbuka unajua wao walikuwa wanakaa nyumba moja pale nyumbani, so naelewa vizuri. Na baada ya hapo nitakupa matukio makubwa tu ambayo yalibadilisha hizi brand kabisa kwenye huu uso wa dunia. Na tunaanza na Adi kwa sababu Adi yeye unajua tayari yeye ndo alikuwa designer, yeye ndo alikuwa innovator. Kwa hiyo yule ilikuwa ni rahisi sana kufanya kila anachokiweza. Na miongoni mwa strategy ya mwanetu Adi Adolf mdogo mtu, yeye alikuwa anakuambia kwamba product first, yani lazima kwanza tuanze na bidhaa, bidhaa lazima iwe na ubora and then watu wataifuata ile bidhaa. Strategy yake hiyo. Na Adolf huyo, na yeye anakuambia kabisa, developing shoes is my hobby not a job.
Adolf huyo. Yaani kwamba sio kazi ile.
Sio hiyo, sio kazi, yani mimi sioni kazi, ni kitu napenda kudevelop viatu, kutengeneza viatu mimi ni kitu napenda.
Ni kitu anachopenda.
Kwa hiyo alikuwa anapenda progress, yani kama leo kiatu kipo hivi anatamani akidevelop ili pia performance ya mchezaji uwanjani iwe nzuri.
Na Rudolf,
Rudolf yeye strategy yake ilikuwa ni ya kinyamwezi sana, anasema market first, yani lazima kwanza tuliwin soko kwanza.
mi hata kama sina bidhaa nitakushawishi.
Nitakushawishi, sina nielewa vizuri. Na slogan yake anakwambia winning the market not just making a product. Yani sio lazima utengeneze tu bidhaa, inabidi kwanza uliwini soko.
Soko. Rudolf huyo.
Si unanielewa Rudolf huyo? Si unanielewa vizuri? Anataka attention, watu wajue, yani anataka hype, lazima mjue mimi na nini.
Tuanze na Adidas kwenye ushindani wa kibiashara baina yake na Puma, mvutano wa ndugu wawili, momenti kubwa za hizi kampuni zilikuwa wapi?
Yeah. Ah, very interesting. Bonge moja za moments haziwezi kusahaulika kwenye hii dunia, kwa sababu baada ya hapo, unajua kutengana, kila mtu alikuwa anapishana sana kuchukua athlete, wanariadha wakubwa wakubwa nini, wamefanya vitu vingi sana katikati, lakini kuna matukio makubwa, na tunaanza na Adidas. Yeye ndo alianza kumpick Rudolf. Adidas mwaka 1954 World Cup hiyo inafanyika Switzerland, Bern. Kule ilitokea bonge moja ya moment ambako West German walifanya makubwa sana kwenye ile michuano. Nakumbuka kipindi hicho katika historia wanasema kwamba Hungary ilikuwa ni unstoppable team, ilikuwa ina miaka kama 4 haijawahi kupoteza mchezo hata mmoja, si unanielewa vizuri eh?
Hata mmoja.
Na bahati tuseme sijui ni mbaya au nzuri, katika group stage unajua walikutana Hungary na Western German. Western German akafa chuma 8-2, si unanielewa vizuri? Kwa German alikuwa ni kama underdog, West German alikuwa ni kama underdog. Unajua kwa sababu gani pia?
Na mtu ambaye anachukuliwa kawaida.
Kawaida, unajua kwa sababu gani pia? Ametoka kupigana vita ya pili ya dunia, so walikuwa dhaifu hali hata pia kiuchumi. Ila cha ajabu ni kwamba wale watu walikutana fainali, Hungary na West German, mapema tu dakika kama 8 hivi ashakufa chuma 2-0 West German. Wale pale West German wakarudi chuma 2, ngoma ikawa 2-2, dakika 80 na kitu West German wanapata chuma and guess 3-2, and guess what, first West German World Cup ikachukuliwa mwaka 1954, huku chini wachezaji wote wa West Germany walikuwa wamevaa kiatu cha Adidas.
3-2 cha Mnyamwezi Adolf.
Unanielewa vizuri? Cha Mnyamwezi Adolf Adi mwenyewe. So na Adolf alichokifanya kwenye vile viatu, alikuwa ameimprove zile njumu chini zilikuwa zinafunguka. Unanielewa vizuri eh? Aliongeza ubunifu, zile six zile zilikuwa zimefunguka.
6.
So aliongeza ubunifu kwenye vile viatu kumpelekea yeye sasa kuwini soko duniani. Baada ya West German kuchukua lile kombe, alipata oda nyingi NBA Marekani, watu wa basket ukawa waambii kitu kuhusu Adidas, mastaa kibao, dunia nzima ikaitambua Adidas. So Puma ni kama kuna namna moja ilipigwa, yaani Puma ilipigwa na kitu kizito, si unanielewa vizuri eh?
Kaka mtu hajaamini.
Kaka mtu hajaamini macho yake, si unanielewa vizuri eh? Lakini kaka mtu alikuwa anaaminigi kwenye you risk it all, yaani lazima nitapambana mpaka kesho kutwa, mimi ni challenger tu, mimi ni competitor, ni hustler, mtoto wa mtaani yule.
Si hasla.
Mwaka 1970 moment kubwa ya Puma, World Cup tena hiyo inafanyika Mexico, si unanielewa vizuri eh? So walikubaliana hizi kampuni mbili, kulikuwa na financial binding, yani inabidi tusitumie pesa nyingi kumsaini mchezaji ili atangaze bidhaa zetu. Wakakubaliana kabisa bana, moja mbili tatu, hatutafanya hivyo. Lakini huwezi amini, kabla ya World Cup Puma walimcheki Pele. Pele ndo alikuwa ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa moto, yani kama unavyoona prime ya wachezaji wengine kama kina Cristiano Ronaldo na Messi, ndo aliyokuwa nayo Pele kipindi kile. Wakamsaini tena kwa mpunga mrefu kwa ajili ya kuvaa kile kiatu atu wala Puma,
Na hapo walishakubaliana kwamba Adidas wasimsaini Pele wala Puma wasimsaini Pele kutokana na pesa ambayo anahitaji.
yeah. Lakini kimya kimya, chini chini, Wanyamwezi wakamaliza lile deal. Mzee Rudolf huyo Puma hao, so naelewa vizuri.
Puma
So wakati Puma amemaliza lile deal mwaka 70, robo fainali kama sikosei, anacheza Brazil na Peru. Ile game inataka kuanza tu, refa apulize kipenga bwana, katikati pale mpira ndo uanze. Pele akamwambia refa, "Naomba nifunge kiatu changu kamba." So unanielewa vizuri eh? So game ikasimama kama sekunde kadhaa hivi, wakati Pele anafanya nini? Anafunga kiatu.
funga kama
Na wakati anafunga kiatu kamba, kamera zote, macho yote yapo kwa Pele. Pele anafanya nini? Pele yuko na mguu mmoja pale wa King Puma. Unanielewa vizuri eh?
Rudolf alifanya usnichi mkubwa sana.
So vibaya mno, dunia nzima ile biashara tunasema ilifanyika, biashara ni kama ilifanyika bure, promotion bure, kwa sababu hawajalipa television, hawajalipa sijui nani, wao wamemlipa mchezaji na ule mchezaji ndo kaonyesha umafia.
Ametumia structure ya Tomoaki Nagao
Vile vile sasa kina Tomoaki Nagao ndo ametumia sasa structure wale Wanyamwezi. So naelewa vizuri eh?
kwamba ukitumia right person watu sahihi watakuja.
Yeah, right person utawin, watu wa sahihi watakuja tu. Kwa mwisho wa siku sasa Puma ikapata engagement kubwa kwa sababu moja tu, game iliyofuata pia Pele akafanya vile vile. And guess what tena, Pele na Brazil wakachukua kombe mwaka 1970 la dunia, walimpiga Italy chuma 4-1. So
Kwa hiyo kaka akawa ni kama amelipa kisasa
akawa ni kama amelipa kisasi sasa, kwamba bwana mdogo, hii michezo sisi tunaicheza kwa namna hii. Zikawa ni kampuni ambazo zina uhasama sio tu ndani ya pitch kwenye viwanja mbalimbali, pia hata kwenye jamii kawaida. And then zile kampuni zilipendwa pia kwa sababu ya strategy na huu mgogoro wa hawa mabraza wawili. Yani hakuna ambaye alikuwa hajui kama hawa watu hawakubaliani na hawapendani, japokuwa ni ndugu wa damu kabisa. So baada ya hapo kampuni zimekuwa zikiendeshwa na familia, kwa sababu Rudolf, kaka mkubwa wa Adolf, alifariki mwaka 1974 kwa kansa ya mapafu.
akiwa kama na miaka almost 70 60 hapo.
70 hivi 60 kitu kama hicho ya. Na mwanetu Adolf Adidas mwenyewe yeye alifariki mwaka 78, ambako 78 kwa sababu yeye amezaliwa mwaka 1900, kwa alikuwa na miaka 78. Unanielewa vizuri? Na yeye alifariki kwa ugonjwa wa moyo. So unanielewa eh? So baada ya hapo kampuni ikawa zote kampuni mbili zikawa zinaendeshwa na familia. Mwaka 1986 Puma rasmi ikaiweka ile kampuni public kwamba iwe inaendeshwa kwa hisa kwa ajili ya mtaji na kupata nguvu ya kukompiti zaidi. Na pia ilipofika mwaka 1995 Adidas pia wakaiweka ile kampuni kama public company ambayo na yenyewe pia ikawa inaendeshwa kwa hisa. So unanielewa vizuri, mpaka leo tunavyozungumza zile kampuni zote ni public company.
Na mwenye hisa kubwa Puma ni nani?
Puma ni Anta Sports. Najua brand ya Anta watu wengi wanaijua. Anta ndo anayesimamia mchongo wa Puma sasa hivi. Wapo na hawa kina BlackRock, ambaye huyu BlackRock pia naye yupo ndo ana hisa kubwa Adidas, ila na Puma pia ana hisa zake. So imebaki kama huyu mmoja Adidas atabaki kama safe giant. Nikisema safe giant namaanisha kwamba quality ya bidhaa, ubora wa bidhaa utabaki kuwa kwa Adidas, ambaye yeye anatumia nguvu kubwa kwenye kudevelop bidhaa zake. Ila Puma atabaki kama challenger, yani competitor. Yani Puma yeye ni kwamba hakubali kushindwa.
Yaani wewe tengeneza kizuri unachokijua, ila kwenye upande wa masoko
Yeah, sisi tutadili na soko, na ndio maana Puma pia ilibadilika kuwa kama, yani iko more stylish kuliko hata Adidas. Hata unaona wasanii wengi wamekuja kuingia, Rihanna nadhani Puma, ila pia hata ukija kuangalia Adidas, Yeezy, kina Kanye West wamepita. So zimebaki ni kampuni icon na zimeacha legacy kubwa, na tunaambiwa kwamba bila huu mgogoro wa hawa ndugu wawili ambao zisingezaliwa hizi kampuni mbili.
zisingezaliwa.
Nakumbuka hata kuzikwa hawakuzikwa pamoja wale majamaa. Sio, unanielewa vizuri, ugomvi wao ulikuwa sio wa kitoto kabisa.
Kwamba kila mtu na kaburi lake.
Kila mtu na kaburi lake, na unajuaga labda ndugu anazikwa pamoja nini, hiyo michongo haikuwepo kwa ajili ya uhasama wao tu. Na pia tetesi za kwamba kuna mmoja alitembea na mke wa mwenzake hazikuwahi kuwa public. Yani hakuna mtu ambaye moja kwa moja kati ya Rudolf na Adolf alisema kwamba na mimi mke wangu bwana aliliwa na fulani.
Aliliwa. Sema unahisi mke wa nani aliliwa?
Hapana. Hapo inawezekana Adolf, kwa sababu Adolf ujue Mnyamwezi si Mission Town yule
Adolf. Hapo unajua mwanamke akishakuwa anaongea sana hawezi kukaza.
Rudolf Mission Town.
Yes, cha kuendelea kufanya ukiwa kama Mnyamwezi ni kuendelea kuamini kwenye mchongo wako na kuupambania. Haujalishi nani atakuja nani ataondoka, kwa sababu ukizaliwa unabebwa, ukizikwa unabebwa, lakini ukiwa hai unabidi ujibebe mwenyewe. Yes, mimi naitwa Brain, nilikuwa na Mamen 212 the Chief, na tumeweza kukupitisha kwenye story ya Rudolf na Adolf, waanzilishi wa brandi mbili kubwa duniani. Mimi nimemvaa Adolf hapa Adidas, lakini kafeli kuoa mwanamke anayeongea sana.